Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ila kabla hatujaanza neno, tuende mbele za Mungu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliyetukuka sana, Jehova Jire, Jehova Nisi, Mungu uishie milele, utawalaye mbingu na dunia. Tazama tuko mbele za uso wako tukikushukuru, tukisema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umeliandaa kwenye maisha yetu, ili kusudi tukapate kujifunza na tukapate kukua kimwili na kiroho. Tunakuomba na kukusihi Mungu uliye hai, fungua masikio yetu ya ndani, fungua na macho yetu ya ndani, takasa fahamu zetu, takasa miili yetu, roho zetu na nafsi zetu Bwana, ili kusudi tukapate kuilisha roho zetu na hata miili yetu ikapate kunawiri. Tunaomba ukatuongoze, ukaanze nasi na kumaliza nasi, ukatupe na kutuwezesha kuishi neno lako kwa utukufu wa jina lako. Amen. Kwa siku ya leo tunaenda kuona jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ukienda katika Zaburi ya 119 mstari ule wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kulitii neno la Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuenenda katika Roho. Ili kijana aishi maisha safi ya kumpendeza Mungu na wanadamu, ni lazima aishi kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwongozo, neno la Mungu ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Hatuwezi kusogea, hatuwezi kupiga hatua, hatuwezi kuishi maisha yenye amani pasipo neno la Mungu. Je, kijana ataishije maisha matakatifu hadi uzeeni? Ni kwa kulitii neno la Mungu na kuenenda kama Kristo alivyoenenda katika utakatifu. Tukiangalia katika Galatia 5:16 mpaka 26, anaeleza matendo ya mwili ni dhahiri na matendo ya rohoni ni dhahiri. Kwa vile sisi tumetaka kuenenda katika kweli ya Mungu na tumetamani kumwishia Mungu, imetupasa kuyaishi matendo ya rohoni, nayo ni dhahiri. Utakaposoma katika Wagalatia utayaona. Anasema ni upendo, furaha, upole kiasi, utu wema na mambo yanayofanana na hayo. Tunafundishwa katika amri za Mungu. Yapo maelekezo Mungu anasema usimwabudu Mungu mwingine ila Mungu. Akasema usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mali ya mwenzio. Hayo tunayoyaona katika amri za Mungu ni maelekezo. Ndivyo Kristo anavyotaka tuenende ili kuweza kuishi ile kweli ya Kristo, ili kuweza kumwenzi Mungu katika maisha haya ya duniani, ili tusiweze kuacha kurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ni lazima tuenende kama Yesu alivyoenenda, ni lazima tutii amri za Mungu, ni lazima tumtii Roho Mtakatifu ndani yetu, ni lazima tuyatende yanayompendeza Mungu na sio kuenenda kwa akili zetu wenyewe. Misingi ya neno la Mungu inajengwa au inakuwa kwa kusoma neno la Mungu na kuliishi kama linavyosema katika Wagalatia. Hatupaswi kusoma neno la Mungu na kuliacha, hapana. Hatupaswi kusikiliza mahubiri na kuyaacha kanisani au kwenye semina au kwenye makumbi ya mkutano. Tunapaswa kuishi kile tunachofundishwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake. Tunaweza kusemeshwa kwa njia ya semina, unaweza ukasemeshwa na mtumishi wa Mungu kupitia neno la Mungu, anatumia neno la Mungu kusema na wewe. Tunapaswa kuishi vile tunavyofundishwa makanisani, vile tunavyofundishwa na wazazi wetu, vile vilivyo vyema ndivyo tunapaswa kuishi ili kusudi tuweze kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Ujumbe huu umekuja kwa kijana. Ujumbe huu umekuja kwa kijana. Kijana anasema, Mungu anasema vijana ndiyo taifa la kesho. Yaani kuna namna Mungu anasema kwa habari ya vijana. Vijana ndio wenye nguvu. Vijana ndio wenye uwezo wa kuweza kuifanya kazi ya Mungu vilivyo. Na kijana ni nani? Kijana ni mtu yeyote yule wa kiume au wa kike asiye na mtoto wala sio mzee. Sasa hivi vijana, au ninaweza nikasema kwamba utandawazi umebadilisha mambo sana. Vijana ilikuwa inaweza ikawa inaanzia miaka 18 kuendelea, lakini sasa hivi tunaona kwamba mabinti wadogo labda miaka 16 unakuta amekwisha kuwa na mtoto kwa sababu ya utandawazi. Lakini kijana, mimi ninaweza nikasema wewe uliye kuanzia miaka 18 mpaka 35, 40, bado uko kwenye eji ambayo unaweza ukamtumikia Mungu, ukamtafuta Mungu kwa nguvu. No matter umeoa au hujaoa, no matter una mtoto au huna, unaweza kumtumikia Mungu, unaweza kuenenda katika roho, unaweza kuyatenda na kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa juhudi ili kuweza kuyaishi yale ya kimungu. Kijana, isafishe njia yako ya maisha ya duniani kwa kulitii neno la Mungu kama linavyosema. Tukiangalia maisha yamebadilika, tukiangalia uovu ni mkubwa, tukiangalia vijana tunapenda maisha ya kujiamulia. My friend, vijana, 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 hatupaswi kuenenda hivyo. Vijana tunapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukiangalia vitu vijana wanafanya vinahuzunisha, vinahuzunisha. Ewe kijana unayesikia neno hili, Mungu akaseme na moyo wako, Mungu akaseme na maisha yako. Sio furaha ya Mungu kuona tunaishi au tunaenenda kwa namna ya dhambi. Mungu kuna muda anatutazama, anatikisa kichwa chake akisema, vijana mnaelekea wapi? Sio kwamba hajui mwisho wetu, anaujua, na sio kwamba anafurahia sisi kuenenda katika dhambi au kufia katika dhambi au kuishia katika dhambi. Hapana. Ameleta neno hili, anasema na wewe kijana, badilisha mwenendo wako. Anasema ewe binti, utunze ubinti wako, utunze mwili wako. Anasema tusiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona budi yenyewe. Ukisoma katika wimbo ulio bora, tusiige visivyofaa, imetupasa kuiga vinavyofaa, imetupasa kuiga vinavyompendeza Mungu. Tulisome neno la Mungu, tutafute muda wa kuomba, tumtafute Mungu. Miguu yetu iwe mepesi kukimbilia katika kumtafuta Mungu, na sio katika majumba ya starehe, na sio katika majumba ya wageni. Sasa hivi ukiangalia magesti, yani oh, Mungu turehemu, Mungu turehemu, tutakase na kuturidhia. Tunaomba neema yako ukatubadilishe kupitia neno hili. Ukilitafuta na kulitii neno la Mungu litakusaidia kustawi kimwili na kiroho. Vijana tuna malengo mengi, vijana tuna matamanio mengi, tunatamani kufika mbali, tunatamani labda kuwa kama fulani, tunatamani kufika kwenye levo alizofika fulani. Levo hizo tunaweza kufika tukiwa tumelijaza neno la Kristo ndani yetu, tukiwa tunaenenda katika kweli ya Kristo. Sio rahisi kufanya hivi, lakini kwa neema ya Kristo utakapookoka, utakapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamuomba kila siku Roho Mtakatifu akuongoze, akushauri, akufundishe na kukuonyesha njia utakayoiendea, Akutazame jicho lake siku zote, asilitoe kwako. Hakika utafanikiwa na kufika mbali. Tusimwache Mungu, tumtafute naye tutamuona. Ninakushukuru Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno hili ulilosema na sisi siku ya leo. Tunakuomba na kukusihi Mungu ukatuwezeshe likazae matunda ndani yetu na tukaweze kuliishi na kuyatenda kama ulivyosema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.